Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi ya 21.
若是
Baada ya mapambano basi Shao Yahua akamwambia, kama mimi ningelikuwa ni wewe nisingepoteza muda wangu kufanya mambo yasiyo na maana.
些无，太阳就会西，
Maana ni kwamba baada ya lisali moja jua litachomoza, na basi ikiwa litatua, ikiwa bado wewe uko hapo, hao rafiki zako unawaona wako pale, utawapata wameyeyuka kama midoli vile.
不仅你是也或吞
Na sasa basi utawapoteza. Basi hayo yalikuwa ni maagizo kashapewa. Alafu huyo Shao Yahoo sasa mwenyewe, yani ameuchukua ule upanga kirahisi kabisa. Ndipo sasa kijana wetu Shi Lang akarusha nanga yake. Rusha nanga kule haraka, akaenda kwenye ile nguzo iko katikati ya ziwa la moto.
死不了的，一郎，你小心啊！死不了的，你小心啊！
Feng Xin alikuwa na wasiwasi sana, akawa anamwambia zingatia, kuwa makini, kuwa makini usije ukapatwa na mabaya. We Shi Lang, kuwa makini nakwambia. Umesikia? Kuwa makini. Binti anamjali sana, akaanza kumkumbusha juu ya kuwa makini. Lakini wakati huo Miss Shen naye amefungwa hapo hapo. Yeye alikuwa hasemi chochote. Kijana akaenda mpaka juu kabisa, anajaribu kuangalia jinsi gani anaweza akaanza kufanya kitu. Basi Ankaitai naye anamwambia mzee, kuwa makini bwana, hii kitu ni hatari sana. Sasa unajua huyu ni jambazi, ameshazoea kuruka ukuta, ameshazoea kufanya vitu vingi vya hatari. Kwa hiyo swala la kufungua hapa, ngoja tuone atafanyaje. Haya, angalia style anayoitumia.
我来了，别怕啊！
Oya, niko hapa, hata msiogope.
只要有你在，
Miss Shen akamwambia mimi siogopi nikishakuona.
100种死法。
Jamani, nimefikiria kuna mbinu nyingi tu ningeweza kujiokoa hapa, lakini naona hamna uwezekano.
我快！
Tukidondoka hapa kwenye huo moto ni kama vile tunaenda kuchomeka huko chini. Tutaenda kuteketea na moto. Haya, jamaa akaanza zoezi la kufungua pale. Yuko busy pale. Kidogo askari akaleta taarifa, huwa hawaruhusiwi kuonana moja kwa moja na Shao Yahoo.
师傅，
Mwalimu, inaonekana kuna kundi jipya limekuja. Labda vipi, unahitaji kwenda kuwashughulikia au niende mimi?
会来的，发生的
Subiri. Waliokuja inawezekana lazima watakuwa ni watu ninaowajua.
不必了。
Hakuna haja ya kwenda, wewe baki hapa. Akasema sawa. Tayari alikuwa shajua kuna kitu ambacho inabidi akashughulike nacho yeye mwenyewe. Sasa angalia kundi linalozungumziwa ndio kundi hili ambalo limekuja sasa na Chief Lady Shen Feiyun. Na wakati Lian akiwa hapa ama Chen Bi, alianza kuona kama kuna mrembo kama Miss Shen anakimbia kule. Halafu tena kijana wao Zhu Baishu naye akawa anaona kama kuna sahani inayokuja ikiwa na halwa. Yaani kuna vitu fulani vitamu hivi kama harufu ya vyakula. Mmewahi kusikia mambo ya misitu ya kichawi? Kuna uwezekano ukipita hapo wanasema utasikia harufu nzuri, ama basi kuna vyakula vinavyonukia vizuri, vyakula vyenyewe huvioni. Sasa hapa kuna muda kama wanaviona afu vinapotea. Wakaanza kujisikia kizunguzungu. Yote haya yanatokea wakiwa katikati ya ule msitu. Kila wanavyokuwa wanatembea walijikuta wanarudi tu hapo hapo. Huyu madam akawa sasa kidogo anaona mbona yeye ndo havimsumbui, akawa ashaelewa kwamba huu mtego wametegewa wengine, lakini yeye anaweza kuenda mbele kwa mbele. Haya, tutazame tu upande huku. Sasa kijana alikuwa anayafungua makufuli ni mengi sana. Unaona anayatupa chini. Na kule chini kuna moto wa ajabu. Ni ziwa la moto. Mkidondoka mnadondokea kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kwa kutumia upanga wake akawa anayavunja yale makufuli, anafungua ile minyororo. Sasa utajiuliza tu kwanza hao wenyewe walivyoenda huku. Yaani ni nani aliyekwenda kuwafunga hapo? Na imetumika mbinu gani kuwafunga hapo? Maana yake wako zaidi ya wawili. Maana yake wako watatu. Basi akajitahidi sana.
当心啊，师兄！
Oya mwanangu, kuwa makini mwanangu. Mwamba akajitahidi, anafungua makufuli, tupa chini. Fungua makufuli, tupa chini. Binti yuko pale ndo ameachiwa ule upanga. Basi kapambana kweli. Sasa tazama, Kumbe kwa kadiri muda unavyoendelea kusogea, ile nguzo inashuka chini. Yaani kama vile inasogea kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kwa kujichezesha kidogo, jamaa akawa amedondosha upanga wake, na yeye mwenyewe ilikuwa bado kidogo tu angeenda kwenye ziwa la moto. Wote walikuwa wanatamani awe salama. Kwa hiyo akajitahidi tena kutoka chini ili kusudi aweze kwenda mpaka juu tena, aendelee kuyavunja vunja yale makufuli. Muda aliopewa ni lisali moja. Lakini Miss Shen naye alikuwa anamtia moyo, anamwambia hautakufa. Hautakufa. Basi akajitahidi sana.
你没事吧？
Vipi, uko poa? Anamwambia mimi niko poa. Wala usiogope, nitakutoa hapa muda sio mrefu. Akaendelea anapambana.
非要来再做1万次选择，我还是
Vunja kufuli. Mimi ndio nilisisitiza kwamba nitakuja na wewe hapa.
自责。
Kwa hiyo uhitaji kujilaumu wewe mwenyewe basi kwa sababu eti mimi nimeongozana na wewe. Nina imani kwamba tutakuwa salama. Sasa anavyozungumza hivyo huyo Feng Siniang sasa, yaani moyo wake unauma kweli kweli. Angalia, huyu madam kweli aliweza kupenya. Akafika sehemu fulani ambapo amekuta kuna walinzi. Inaonekana tayari ni maeneo ambayo ameweza kufika sehemu ambayo alikuwa anaelekea. Sasa anapata kuna mtu mmoja anacheza chombo kinaitwa zitha. Ndio hicho kinachezwa nyuzi nyuzi, kinatoa sauti kama gitaa. Alafu kuna watu wanacheza kiajabu ajabu. Lakini pana mtu amevalia vazi la rangi nyeusi, uso wake umefichwa. Basi Shen Feiyun, mama yake na Miss Shen, akawa anashangaa nini kinaendelea. Taratibu akasogea. Ni kama vile ni sehemu ya kupumzikia, lakini iko katikati kabisa ya miamba mirefu. Sasa baada ya kufika hapo akawa amemuona mtu ambaye anamfahamu, akamwambia, kumbe ni ukweli bado uko hai.
你果然
你就用假歌鲁刀重出江湖，
Ni nini kilichokufanya mpaka ukawa unasambaza taarifa za upanga wa kihistoria ambazo ni za uongo?
引我出来。
Nia yako ulikuwa unataka nijitokeze kuufuatilia, sio? Mama akasema, he, niambie.
的静儿体内的气息。
Ni kitu gani ambacho umekiweka kwa binti yangu wewe?
酝酿了20年，
Hiyo ni siri yangu ambayo nimeitengeneza kwa zaidi ya miaka 20.
轻易的告诉
Kwa nini sasa nikuambie siri yangu niifichue kwa kirahisi kama hivi?
自己，
Nitakuacha uigundue wewe mwenyewe taratibu.
间一点点发现，
Na kuigundua itakuchukua muda mrefu kidogo.
你宝贝
Lakini hiyo ndo naweza nikasema ni karma ya mwanangu.
第一美女，
Mtoto mrembo ambaye anawazidi wote katika ulimwengu wetu wa martial art duniani. Kwa haraka haraka ulichogundua ni nini? Hii ni kusema basi huyo Shao Ya Hu ndio baba yake na Miss Shen, ambaye naye huyo binti amefungwa kwenye ile nguzo ambayo tunamuona kijana yuko busy anapanda kule, Shi Yilang anapanda kule kwa ajili ya kwenda kuvunja makufuli kumuokoa binti Miss Shen pamoja na Sister Feng na yule jamaa anaitwa Yang Kaitai.
急躁的身上，我才开
Kumbe baba naye amemweka binti yake kwenye ile nguzo. Sasa maana yake nini?
的如。
Ngoja tuendelee hapo. Akaanza kupeana tambo zao. Mama anaongea kwake na mzee anaongea kwake. Hao waliachana kitambo wakati mama ndo kwanza mtoto bado ni mdogo, mzee akamwambia. Sasa walijuaga kashakufaga, lakini bibi huyu alikuwa anahisi kwamba huyu jamaa bado yuko hai. Ni mtu mbaya sana. Wakaanza kuzichana. Basi katika kitu ambacho unaweza kumsifia huyu bibie Feiyun ni spidi kwa namna ambavyo wanaweza kutumia upanga wake.
聊啊，你们这些好人戏就是难看。
Young Master anasema, nyie mnaboa bwana. Yaani mpaka saizi hata hamna kitu, yani hata hujafanya chochote.
一颗解药争了个你死
Alafu hebu fikiria basi kuhusiana na muda. Si uliambiwa lisali moja tu na wewe.
天 下的雷神双煞，为了一副藏宝
Inabidi ufikie mahali na wewe ujiongeze.
机关算，
Maana yake hapo ni hatari.
你杀我，我杀你，这才好看。
Na kama basi ukishindwa ujue ni wewe ufe au mimi nife.
我救你，
Lakini mimi siwapendi kabisa nyie yani. Mwisho wa siku hata hivyo bado tumtafia hapa huyo. We pepo.
就是老变态！
Yaani unamwongelea vipi yani kwamba mtu wetu yani?
我一定扒了
Nakwambia nikitoka hapa nitakukata kata wewe.
这 笔账。
Alafu nitakutafuna kama nyama wewe. Na nakwambia lazima utalipa tu.
这些钢索交错缠绕，根本不知道哪个是左正。
Kijana anajitahidi sana. Alikuwa akitoa makufuli mengi sana. Mtu wa kwanza kuchomolewa kwenye yale makufuli alikuwa ni kaka yetu Yang Kaita. Akajitahidi sana aenda chini kwenye ziwa la moto. Ikabidi jamaa tu atoe nanga yake kama kawaida. Akamnasa. Sasa hapo eti huyu ndo anafurahi hata. Sema, hiyo kidogo ilikuwa nzuri kidogo hata nimechekelea kidogo.
Sasa angalia, amemshika huku na kule naye mwenyewe kajishika. Haya, sasa inabidi amsaidie ili asiende chini kule kwenye ziwa la moto. Akimwachia tu maana yake ni kwamba anaenda kuyeyukia kule chini.
杨兄，
Oya brother yangu. Sasa anataka jamaa naye ajiongeze kidogo hata ajishike. Haya, hatimaye jamaa akawa ameweza kufanikiwa kujishika.
多谢兄。
Oya, asante sana mwanangu. Kamshukuru sana, maana yake alikuwa anaenda kwenye hatari kubwa sana. Sasa anamwambia nisubirie, akaenda upande ule kule sasa kwa Young Master. Sasa kuna jamaa alikuwa amepewa ile Gwelu Spell, ule upanga wa kihistoria. Kawatandika, akaenda na ule upanga. Unajua ule upanga ni inasemekana ni mkali sana. Unaweza hata kukata mawe na yakawa yamekatwa kama nyama. Kwa akaenda akakata kata ile minyororo yote, micheni yote. Sasa angalia, sijui itakuwaje manake wote wanaenda chini. Mbinu za kuwadaka inakuwaje? Sasa na yeye mwenyewe yuko hapo ajua anawakamata vipi. Wanasema Bijun, senior. Wako wawili wote wanaenda chini. Akajitahidi sana kuwakaribia, lakini sasa ni kama wanakaribia kwenye ziwa la moto. Haya, ameweka upanga mahali, akaenda akawadaka. Upande mmoja kamdaka Feng Senior, upande mwingine kamdaka bibi huyo Miss Chen. Haya, anawatoaje pale? Tunarudi upande wa pili. Mama yake naye binti yuko huko anapambana na mzee wao. Pigana kwelikweli. Sasa mzee anajua yani kupigana sana ni kwamba amesimama sehemu moja na anakwepa. Basi bibi akaanza kumwambia, nimekuwa nikijitrain kwa muda mrefu sana ili nije kuweza kufanikiwa kupambana na wewe. Nataka kujua ni nguvu gani umeiweka kwa mtoto wangu. Angalia jinsi jamaa alivyo ni wa ajabu. Kashika tu ule upanga na vidole viwili.
我的效果更
Akasema hata kama ungesema kitu gani hautawahi kujua.
被你埋葬，
Lakini yule ni binti yangu, nakwambia yule ni binti yangu.
也是拜你所赐。
Mimi kuwa na nguvu haihitajiki mpaka mwanangu naye awe nazo.
可你还
Sasa sema ukweli.
若我女儿有个什么三，
Lolote lile likimpata mtoto wangu, nakwambia sintakuachia.
事都不会放。
Basi zikapigwa sana pale. Ndio sasa tunamwona huku upande wa pili Lian au Chengbi ndo ametokea. Walifanikiwa na wenyewe kufika katika hilo eneo. Na katika mapambano na jitihada za huyo bibi ambaye basi anaitwa Feng, mama yake na Miss Chen, katika juhudi walizojaribu kupambania Lian, wakajikuta wamehama kutoka kwenye kile kijiji kile kijijumba, wamepita juu ya maji, mapambano yakiwa yanaendelea, wameenda mpaka upande wa pili nchi kavu. Silaha ambayo mara nyingi basi Feiyun anaitumia ni zile Golden Needle. Ndio sasa tumeweza kuona sura halisi ya Shao Fu. Naambiwa huyu ndio baba mzazi kabisa wa Miss Shen. Kwa hiyo huyo mama alizaa na huyo baba huyo mtoto au huyo binti ambaye ndo anaitwa Shen.
惊觉会老的，
Akasema nataka nikwambie, mimi sintakuua.
你活着，
Nataka uendelee kuwa hai ili uweze kuendelea kumtunza binti yangu.
地狱。
Kijana alishuhudia kila kitu na aliona kila kitu. Na hiyo ndio kusema basi kama kuna siri zozote ambazo bosi wake amekuwa akizificha, yeye ameweza kuelewa ni nini kinachoendelea.
你可别费劲了，
Hebu hata usipoteze nguvu zako.
怎么可能从
Utawezaje kuokoa watu wawili katika eneo hilo?
之 中选一
Inabidi uchague mmoja tu hapo.
谁呢？
Hasa utamchagua nani? Anajitahidi kufikiria kweli katika hao wawili ambao wote basi anawakubali ni watu wake wa nguvu, atamwacha nani amsaidie nani?
可 能会选沈冰
Mimi nikajua labda pengine utamchagua Shen Bijun.
卿卿我我的样子。
Au unaonaje? Pengine huyo ndio mtu ambaye mnaweza hata mkawa pamoja. Hapo akiwa anamaanisha amwachie Sister Feng adondoke. Sasa yeye anaona raha tu. Anamwambia au labda utamchagua yupi sasa?
你们家，
Utamchagua huyo mkorofi? Lakini urafiki wenu mimi mwenyewe siuelewi.
你选谁？赶紧做决定。这是
Aya basi mimi sijali ni yupi utakayemchagua kati ya hawa wawili. Hata hivyo muda unaondoka. Sasa nawatia pressure. Na kweli pale jamaa amejitahidi kuwashika wote wawili, sasa atamchagua yupi amwache yupi? Ndio kazi sasa.
十一郎，
Akamwambia Shi Lang Shen sasa anaongea.
说这个一定很蠢。
Ninajua kwamba basi utaniona ni mjinga, lakini bado nataka nikwambie kitu kimoja.
闯荡江
Katika kuwa kwangu na wewe katika siku chache tu, ni katika zile siku ambazo naweza nikasema nimekuwa na furaha maishani mwangu.
过得永远都
Ninatumai kwamba basi utakumbuka hizo siku pia.
Hebu usisahau.
几度相思不曾
Haya, akampatia kitu fulani akamwekea mkononi. Ni kitu ambacho kidogo ni cha kihistoria kidogo. Kwenye moyo wa kijana akajisemea tu ndani ya moyo wake, kumbe ndio huyu.
相守。
Kumbe kuna hii issue fulani ambayo katika utoto wao iliwahi kutokea, na huyu kijana aliwahi kukutana akiwa mdogo kabisa, aliwahi kukutana na kabinti kadogo pia, wakajikuta katika mazingira fulani magumu sana. Sasa katika hayo mazingira jamaa anasema kumbe ndio huyu, inaonyesha kuna kitu amekumbuka. Lakini huyo Shen mwenyewe, binti mwenyewe, pana kitu ambacho yeye sasa na yeye pia anakumbuka. Unajua hii ndo mara ya kwanza walikutana, wakawa wamepaa siku ile kwa parachuti. Unaona, na katika kusogea sogea walienda wakajikuta pia wametumbukia kwenye ziwa, na kule chini Shen hata alikuwa hawezi tena kuendelea kujisaidia, lakini mwamba alimsaidia sana. Kuna wakati akaumia mguu, jamaa mpaka anambeba mgongoni, akampatia hifadhi, na kuna majeraha aliyokuwa nayo ya mguu akamsaidia sana. Unaona hivi vitu vyote vinarudia rudia katika akili ya Miss Shen, lakini vile vile pia kijana. Na mara nyingi ikiwa hivi basi ni kama vile basi mtu ameshajikatia tamaa, anataka kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo unaonyeshwa zile memory nzuri zinazowahusu.
我要你活着，
Sasa namwambia basi sawa, lakini mimi nahitaji uishi, na wewe senior pia mimi nahitaji uishi.
你也活着。
Kwa hiyo wote sisi inabidi tubaki tukiwa hai. Na hapo ndio tunakuwa tumeimaliza episode ya 21. Tutakutana sasa kwenye episode ya 22 kwa mwendelezo zaidi. Bila shaka umeweza kujionea pana mengi ambayo umeweza kuyashuhudia katika chapter hii, na vingi vimekuwa na surprise za nguvu kabisa. Haya, tutakapofika kwenye episode ya 22 nafikiri tutaona zaidi sasa ikiwa wataweza kumudu kujiokoa pale au itakuwaje. Lakini yaonesha wameanza kupeana maneno ya kukumbushana vitu fulani fulani, wanafarijiana pale na memory fulani fulani zinajirudia. Yote hiyo ni kama vile wanataka kufanya maamuzi sijui magumu, yani kama vile kuna mtu anataka kurukia kwenye ziwa la moto hivi, ndio kama anamwaga mwenzie. Anyway, sijui, lakini ngoja tutaona. Hii yote inaonyesha wazi kwamba picha inakuelekea ndio inakuwa nzuri zaidi. Inakuelekea ndio kuzuri zaidi. Basi hakikisha kuhusiana na swala la kujiunga kuwa member, join membership kwa njia rahisi tu, nenda kwenye profile ya YouTube hapo, alafu ukishafika utaona tu sehemu ile imeandikwa join. Una click pale na kwenye palipoandikwa join utaona vifurushi vya aina mbalimbali. Kuna packages za aina mbalimbali na kifurushi cha chini kabisa kinaitwa Peruse ambacho ni $1. Kwa unaweza ukajiunga hicho na YouTube pia wakakusaidia wewe moja kwa moja. Yani kwamba wao ndo wanaunganisha watu. Wewe unachofanya unajiunga wewe mwenyewe manually. Mimi siwezi kumuunganisha mtu kuwa member, ila mtu anaweza kujiunga mwenyewe kuwa member, na YouTube wakishaona request yako watakukubalia kuwa member. Unapokuwa member kuna favor nyingi zaidi ambazo basi wewe utazipata. Ukikompare na subscriber wa kawaida hatuwezi kuwafananisha, hamwezi kufanana. Basi mimi niko tayari kuja na mwendelezo kwenye episode ya 22. Hebu na wewe kuwa tayari basi, hakikisha wakati wowote usiache kushare, like, comment, usiache kushare. Fanya hivyo sasa hivi usije ukasahau. Nitakuwekea linki pia hapo ya channel yetu mpya ya YouTube ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Fungua hiyo link, itakufungulia ukurasa wetu mpya wa YouTube, subscribe moja kwa moja. Uweze kujumuika nasi kuwa mwanafamilia kabisa. Mambo mazuri yanapokuja ni vizuri na wewe ukiwa tayari umeshajiweka uko pale unasubiria tu. Sawa basi, tutakutana kwenye episode inayofuata, itakuwa ni episode ya 22. Na ikiwa basi utakuwa unaandika komenti zako, hakikisha pia utakuwa unazingatia kuandika jina, yani unaniambia mimi naitwa fulani, labda niko sehemu fulani. Na wakubali sana Wakenya wengi wanaijua hii style, na wale wengi ambao wanatokea Marekani pia wanaitumia sana hiyo style. Unaandika jina na inakuwa inanisaidia mimi kujua wewe ni nani, uko wapi. Tukutane kwenye episode inayofuata.